Huu ni msimu wa Pasaka, msimu ambapo tunaadhimisha fumbo kuu la wokovu wetu, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo fumbo la wokovu wetu ambalo ni zawadi ya upendo wa Mungu na huruma yake kwetu sisi, kwani pamoja na kutuumba, Mungu ambaye ni Baba wa huruma amependa pia kutuzawadia mkombozi. Nasi tuliokusanyika hapa leo tunaadhimisha hilo fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, na tunaliadhimisha kama fumbo ambalo sisi wenyewe tumesimikwa. Tulipobatizwa tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo, tukawa viumbe wapya. Kwa maneno mengine, kwa ubatizo wetu tulishirikishwa kikamilifu fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo tutambue kwamba maisha yetu yana thamani, maisha yetu yana maana, maisha yetu yana lengo. Katika somo la kwanza, Paulo Mtume ametukumbusha kuwepo kwetu ndani ya fumbo la Kristo, anapotuambia kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Ametufundisha kwamba kama tukiishi kwa kuwa tumebatizwa, tunamwishia Kristo, na kama tukifa kwa kuwa tumebatizwa, tunamwishia Kristo. Sasa ndugu zangu, sisi tunaoamini fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, leo tumekusanyika hapa kuadhimisha fumbo hilo kwa imani kuu, imani inayotufanya tupende kumsindikiza mzee wetu Anania Wigira siku hii ambapo ni ya mazishi yake. Bila shaka wote tunatambua kwamba kusindikiza huku kunabeba majonzi, kunabeba majonzi kwa sababu tumepatwa na msiba. Lakini tusiishie tu kwenye msiba na majonzi. Kwa nguvu ya imani yetu tukabili pia msiba huu kwa matumaini.